Mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Kanali Laban Thomas amewasihi vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa Operation Jenerali Venance Mabeyo katika kikosi cha JKT Mlale kuwa kazi ya JKT si kutoa ajira bali ni kuwatengeneza vijana kuwa tayari kukabiliana na changamoto za maisha. Kanali Laban Thomas amezungumza hayo alipokuwa akifunga mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa kujitolea katika kikosi cha JKT Mlale mkoani Ruvuma.
Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa linatoa mafunzo kwa vijana wa Kitanzania wenye moyo wa uzalendo toka sehemu mbalimbali katika mikoa yetu ya Tanzania. Ninyi mkiwa sehemu ya vijana hao toka ndani ya nchi yetu ambao wamepata fursa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa miaka miwili. Kazi ya Jeshi la Kujenga Taifa sio kutafuta ajira kwa vijana, bali ni kutengeneza vijana kuwa tayari kukabiliana na changamoto za kimaisha. Na mtafundishwa stadi, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kwa msimu huu wa kilimo mmeshiriki kuandaa, kulima na kupanda mashamba. Baada ya kusema hayo machache, sasa nitamke rasmi kwamba mafunzo ya vijana wa kujitolea Operation General Venance Salvatore Mabeyo yamefungwa rasmi leo tarehe 16 Machi 2023.
Naye mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Jenerali Jacob Mkunda, ambaye amewakilishwa na mkuu wa tawi la mdhibiti mkuu wa fedha jeshini Brigedia Jenerali Godfrey Nyoni, amesema kuwa kwa kutambua umuhimu wa vijana wa kujitolea katika taifa la Tanzania, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda ameendelea kutoa miongozo ya kuboresha mafunzo ya vijana ili kuendana na kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua umuhimu wa vijana wa kujitolea katika taifa letu la Tanzania, mkuu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda ameendelea kutoa miongozo mbalimbali ya kuboresha mafunzo ya vijana ili yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Hivyo ameona ni vyema leo anitume mimi kushuhudia shughuli hizi nzima za ufungaji wa mafunzo haya. Lengo ni kuona ni jinsi gani vijana wameiva katika mafunzo ya awali ya JKT. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo ya awali ya JKT yanamjenga kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele, ambaye amewakilishwa na mkuu wa operation na mafunzo JKT Kanali Amos Molo, amesema kuwa mafunzo waliyopata vijana hao yatapelekea mapinduzi makubwa kwenye taifa katika maadili na kujitegemea.
Vijana, niwapongeze sana kwa mioyo yenu ya kishujaa kukubali kuripoti hapa kambini kufanya mafunzo haya. Natambua kuwa mafunzo haya yameongezea mambo muhimu sana katika maisha yenu ya kila siku. Hongereni sana. Nina uhakika mtakuwa tofauti kabisa na wale vijana ambao hawajapata fursa ya kuhudhuria mafunzo haya. Ninyi mmejifunza uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo mtapelekea mapinduzi makubwa kwenye taifa letu katika maadili, kujitegemea na uzalendo. Niwaombe mtambue kuwa ninyi ni muhimu sana katika taifa. Ndio maana serikali imetumia gharama kubwa kuandaa hadi hatua hii mliofikia. Pamoja na mafunzo mliyopata, pia mzingatie utunzaji wa afya zenu, kwani afya ndio msingi na mtaji mkubwa kwenu.
Naye kamanda kikosi cha JKT Mlale Luteni Kanali Godwin Mapunda anasema
Malengo ya kozi yaweze kutimia, vijana hawa wamefundishwa masomo mbalimbali ya ukakamavu, ujasiriamali ambayo wamejengea nidhamu, uzalendo, kujiamini na utimamu wa mwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kozi hii wamekamilisha masomo yaliyopangwa kufundishwa Nadharia na vitendo na kufikia viwango vinavyokubalika. Na leo tumekualika mgeni rasmi ili uje kuhitimisha mafunzo yao yaliyochukua jumla ya wiki 16.
Kiripoti kutoka hapa Mlale JKT, Sajini Hemid Athmani.